PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Unapofanya album inakuongeza credibility na inakuongezea watu kukuamini, makampuni kuamini. Na kumbuka hakuna msanii Ulaya atakayekuuliza una single ngapi, zaidi watakuuliza una album ngapi. Kwa hiyo album ni heshima. Yeah, ni kitu kizuri.
Labda kitu hichi kwa Konde Boy tutegemee kumuona Joka Tanzania kufanya kitu gani hasa katika arrangement hii ya albamu ya Harmonize?
Mimi ukija kufuatilia tangu mwanzo mambo yangu nikifanyaga hakunaga ku announce. Jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna jambo unaweza kushangaa usipotegemea kunikuta mimi unanikuta. That's why kila mtu akawa anashangaa uwanja wa Taifa imekuwaje unapita pale katikati half time? No, ni mimi ni unpredictable. Yani mimi ndo yani king of supplies. Yani mimi naweza kuchukua attention sehemu yote ile na sio attention za kipuuzi, na present ujumbe wa maana. Yeah. Kwanza Tanzania kama nilivyosema, Tanzania ni nchi yenye amani sana. Tanzania ni nchi yenye wazalendo wengi. Tanzania pia ni nchi ambayo ukija na ajenda yako positive wanakusupport. Tanzania Joka amekuja na ajenda ya utalii, tuisupport, tufikishie wananchi, tuambieni utalii ni swala nyeti, utalii ni kitu ambacho ni chanzo cha mapato Tanzania. Kama vijana tutumie sanaa zetu. Kama unaimba, hebu dokezea jambo la utalii. Kama unaigiza, hebu dokezea hata mlima Kilimanjaro. Wewe unafanya kitu fulani, hebu fanya photoshoot Kilimanjaro. Huwezi kujua wewe thamani yako bila kuitunza nchi yako na kuipa thamani nchi yako. Nchi yako inapopata thamani, na wewe mkazi wa nchi hiyo au mwananchi wa nchi hiyo lazima upate thamani. Yep.
Mara kwanza kipindi unatoka labda tuseme chuoni kumaliza masomo yako, unaingia sasa mtaani kuanza kupambania sasa hichi kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Ulianza kufanya kitu gani? Sanaa gani yani ya kwanza ambayo ulianza kuitengeneza?
Sanaa ya kwanza nilianza kufanya nyimbo ambazo ni traditional. Mimi napenda sana mambo ya utamaduni. Cha kwanza kabisa nilitoa nyimbo yangu, ilikuwa na traditional way na Watanzania wakaipokea, ikachezwa media, wakaipokea lakini kwa kiasi. Nikasema nini ambacho nataka kufanya zidi kuwafikia Watanzania. Nikasema mimi ni professional by nini? By art. Kwa hiyo nitumie art gani? Nikaanza kuchambua art zangu, na uwezo wa kuchora, na uwezo wa create market, na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kucheza ngoma, na uwezo wa kuruka sarakasi, na uwezo wa kuruka acrobatic. Na sanaa tofauti tofauti kwangu nikachagua moja. Huwezi kaenda na vitu vyote vitani, lazima uchague silaha gani itakufaa. Kwa hiyo mimi nikaanza na silaha ya michoro. Ndio Mwenyezi Mungu akajalia, ndio sanaa ambayo inanipa hela, ndio inanipa jina, ndio inanikutanisha na watu wakubwa.
Konde Boy baada ya kukuona ukiwa unamsupport vitu vingine ambavyo ulifanya pale Mbagala, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa utafutwe ili mradi aweze kukuzawadia bodaboda. Je, leo tuweke wazi kwamba ile bodaboda ni vipi? Je, umekabidhiwa ile bodaboda ama ni aje?
Mi hiyo habari uipata mtandaoni, nahisi endapo ataitoa ataipresent mtandaoni. Lakini kama haja present mtandaoni, it means kuna vitu vizuri labda anaviandaa na wakati haujafika. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo refu la kuzungumzia. Kwa sababu gani? Harmonize ana uwezo wa kufanya hicho. Harmonize pia ana uwezo wa kubadilisha maamuzi, ni mwanadamu. Yaani kitu ambacho mimi naona ni positive, as long as aishanifungulia njia, acha mimi nipitie njia aliyonifungulia. Yeah, hivyo vitu vingine vitafuata tu, ni kama matokeo.
Lakini ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, unahisi mpaka leo Harmonize toka bora hajapotezea?
Sasa hiyo sijajua kwa sababu sijawahi kukaa na kumuuliza wewe ushapotezea ile issue. Mimi naamini tu itafikia wakati labda ata address. Yeah.
Kitu ambacho tukitazame hasa kwa Tanzania Joka kuhusu kwenye sanaa hii ya uchoraji na vitu ambavyo unakuwa unavifanya sasa hivi, tukuangalie hasa hasa kivipi na Watanzania wakutazame hasa hasa kwa jicho gani katika tasnia hii?
Watanzania macho yao yaelekee kwangu kwa sababu gani? Na vitu vingi vya kufanya. Na ajenda ya utalii kwa sasa ndo naizungumzia sana kwa sababu ndo kitu ambacho nakifanya. Kila utakapokuta kuna event kubwa, ni lazima nitawapelekea habari ya utalii, nitawahubiria habari ya utalii kwamba tunafanya yote, tunatumia sanaa zetu, lakini utalii tukumbuke ni sehemu pekee wa wanamuziki, wanasiasa, watu wa maigizo, watu wa sarakasi, watu wa kila ati mbalimbali, wachungaji. Utalii ni sekta ambayo inaweza kutuletea pato kubwa hapa Tanzania.
Joka anakuambia kuwa utalii ni moja kati ya sekta ambayo italeta pato kubwa Tanzania. Hilo kila mmoja analifahamu kuwa utalii ndio kitu ambacho kinaweza likainua pato la taifa kwa kiasi kikubwa, hasa hasa Tanzania. Joka, kuna kitu ambacho nimekiona vijuzi kati kwenye mtandao wako, kwenye account, kwenye Instagram, Kwa mwanadada Ebitoke bwana anaonekana kukuposti sana, lakini hata wewe mwenyewe pia kwenye posti zako pia umemposti Ebitoke.
Yep.
Na moja kati ya posti ambayo ameiposti Ebitoke ni kwamba aliweka na vikopakopa fulani hivi. Wewe na Ebitoke kuna ukaribu gani?
No comment.
No comment ni kwamba kuna kitu cha siri ambacho hakiwezi kuzungumziwa hapa ama ni aje?
Mi naona tu ulivyoiona iache hivyo hivyo. Yeah.
Tulivyoiona tuiache hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama kuna jambo la siri bwana hatupasi kuliambia. Kama lingekuwa si la siri, Tanzania Joka angetuweka wazi. Kwa hiyo kuna kitu cha siri ambacho hawapaswi kukijua kwa haraka. Tanzania Joka.
Yeah.
Yeah, moja kati ya vijana ambao mnapambana sana kutangaza Tanzania, lakini pia mnapambana pia mradi kujikwamua nyie kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Lakini kuna vijana wengine ambao Tanzania wapo mitaani, wapo wengine wana talent nzuri tu lakini wanashindwa kuzifanyia kazi vizuri. Wewe unahisi wanakwama wapi?
Mimi nachoshauri labda kabla ya kuhisi wanakwama wapi ni kwamba watumie sana muda mwingi kufuatilia sanaa zao na sanaa zao zina mwelekeo gani. Kama unaimba angalia upepo wa kuimba unaelekea wapi. Kama unaigiza angalia mwelekeo wa tasnia yako. Kama unajichora angalia mwelekeo wa sanaa yako. Kwa hiyo ukishajua mwelekeo wa sanaa yako ni rahisi sana kuingia katika nini? Mwelekeo. Lakini kama upepo unaenda kaskazini unarudi kusini, ni rahisi sana kuleta contradiction afu kupotea. Kwa hiyo inabidi uangalie mwelekeo sasa hivi upepo unatoka wapi? Unatoka kusi kwenda kasi. Chukua hiyo afu nenda.
Watu wengi huwa wanafeli sana na wazazi wengi huwa saa nyingine wanafikiria vitu ambavyo ni tuseme ni negative kuhusu mambo ya sanaa. Wewe familia yako iliwezaje kukuruhusu kuingia kwenye sanaa ikiwa ni wazazi wengi ambao wanajua kama kuingia kwenye sanaa, ikiwa mtu kama wewe ambao umefika form 6 ukaenda chuo, kuwa kama wengine wanaona kama ukishafika form 6 basi moja kwa moja basi ni mtu ofisini, vitu vingine kama hivyo, lakini wewe familia yako iliweza kukuruhusu kuingia kwenye sanaa. Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho familia yako ilikiona, ama wewe mwenyewe uliweza kuwashawishi vipi wazee wako ili mradi kukuruhusu kufanya mambo ya sanaa ambayo unayafanya sasa hivi?
Kwanza wazazi wangu, marehemu baba yangu ni mtu anayeamini kupitia mimi. Kwa sababu kipindi nasoma sijawahi kumwangusha, nilikuwa nafanya vizuri sana darasani hadi kufikia form 6 ni katika namba za juu. Shule yote niliyosoma kawaulize. Nilikuwa katika namba za juu. Yaani juu kabisa, top 5, top 10. Yeah. Kwa hiyo ni kitu mtu akishakuamini katika elimu uko vizuri na ukimpresentia kitu chako it means kitakuwa smart. Kwa hiyo babangu mimi na mamangu hawakuona kama jambo la sanaa ni kama jambo la uhuni. Waliona ni kama fursa, kama fursa nyingine, mtu yote anaweza kusoma, lakini ambacho walikuwa wanapinga ni kwamba usifanye sanaa bila kuwa na elimu. Umemaliza form 4 umefaulu, nenda kasome form 6. Ukishafika form 6 jipe muda, tafuta chuo, tafuta kozi ambayo unahisi ina fit katika sanaa. Kwa hiyo nikachagua performing and visual art, sanaa za maonyesho na ufundi. Kwa hiyo haikuwepo pingamizi kwa sababu gani? Nishatengeneza misingi tangu mwanzo na wanajua napenda sanaa, napenda fashion, napenda vitu tofauti tofauti ambavyo ni vya sanaa na nishaonyesha kabisa huru kwa kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kabisa positive.
Ilishawahi kufikia kipindi labda mtu aka comment vibaya kuhusu kazi yako ambayo unaifanya sasa hivi?
Sana wana comment positive and negative, ni kawaida kazi yoyote.
Wewe unachukulia kama changamoto?
Yaani hata sichukui changamoto, nachukua ni kama maoni, ni kama vitu vya kunijenga, vitu vya kunikosoa na kunirekebisha, na pia vingine vya kunimotivate. Kwa hiyo mimi naona ni hakuna kazi ambayo haina negative na haina positive, hadi wachungaji wana negative. Kwa hiyo nabii yoyote lazima iwepo positive and negative.
Mara nyingi pia tumekuona hata ukiwa taifa pale, ukiwa nyuma yako kuna Wamasai ambao wamesimama kama brother akiwa hapo amesimama na bango ambalo limeandikwa Talii Tanzania, Tanzania Joka. Hii ni kitu ambacho hawa Masai ni watu ambao wanakusapoti ama kuna vitu vya kibiashara ambavyo vipo kati yako na wao?
Au Masai kwanza ni kabila ambalo mimi niseme ni imekuwa ndo naipenda kuliko makabila mengi katika ukihusiana na swala la tamaduni zao walivyojitengenezea na walivyoishikilia kacha yao. Kwa hiyo nimekuja na ajenda ya utalii, nikachagua kabila gani nianze nalo kulipeleka duniani au kuambia hicho mnachokisikiaga kwamba Masai wanapatikana Tanzania, Masai wanapatikana Afrika, na Masai wanaopatikana Afrika ni watu ambao ni pati ya utalii. Nikajaribu kutumia Masai. Kwa sababu lengo sio tu kuwa na watu wanaokusaidia kwamba unapoenda kwenye event wakusaidie kupunguza watu, wakurekebisha njia, ila ni kwamba je, wana taswira gani? Mimi sio show off kwamba ni bodyguard, no, ni watu wananisaidia kama hivi, anashikia bango la utalii. Inakuwa poa sana.
Na wewe mavazi yako mengi mara nyingi tunaona ni mtu ambaye anavaa mavazi meupe.
Yap, amani hapa imejaa, imetawala amani sana.
Kwa hiyo haya mavazi naye pia yana maana yake kwamba ni amani, maana kuanzia kichwani mpaka miguuni mpaka kwa sungura wako naye ni white.
Ya, najaribu kupa tu mfano mmoja. Ukiwa kama Muislamu au Mkristo, mtu yoyote kidini tu ukikuta amevaa kwa mfano kanzu na bagasha na open nyeupe, yani kwa akili yako inakuja kabisa unaona msafi, kiroho na nini. Yeah. Ukija katika masuala Ukristo na penyewe hivyo hivyo, vazi jeupe lina nguvu sana, na vazi jeupe maana yake ni amani. Ukija kwenye mvi ni busara. Kwa hiyo tukiunganisha na ujanja wa sungura unakuwa umekamilika, ni brand nzima. Yeah.
Yeah. Labda kwa vitu ambavyo unavifanya sasa hivi najua utakuwa usumbufu mkubwa sana unaopata kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa wadada bwana warembo. Wewe unaweza ukazungumziaje sasa hivi kuhusu usumbufu ambao unaupata kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wadada zetu?
Mimi nawakaribisha waje tukatalii Serengeti. Nitawapa habari njema ya utalii. Yeah.
Lakini yupo mchumba?
Aisee, bado. Yaani sioni kama kuna nafasi ya kuzungumzia mahusiano kwa sasa hivi, tuko katika ajenda ya utalii, tuweke sana kwenye ajenda ya utalii. Lakini ikitokea watamjua kama atakuwepo, atamjua kama atakuwepo, natafuta itatokea hivyo. Vitu ambavyo havikwepeki.
Na ni msichana gani ambaye wewe unamuelewa zaidi Tanzania?
Flaviana Matata ni mtu ambaye namfuatilia sana katika upande wa utalii, fashion na hata ngozi yake anavyoitumia katika art yake ambayo ni tasnia nini ya fashion. Ni mtu ambaye amelinda ngozi yake, ni mtu ambaye anathamini Uafrika wake na anajivunia kuwa Mwafrika, yani ana complication yoyote ile. Kwa hiyo mimi hata ukinichagua kwa mfano useme ndo date na mtu yoyote, mimi nitakutajia Flaviana.
Flaviana Matata bwana, Tanzania Joka bwana, ni mtu ambaye anakuelewa kinoma noma ya. Kwa hiyo homu tumfikirie kidogo mdogo wetu hapa aweze kwenda mjini, aishi mjini vizuri. Sungura kwako ana maana gani? Maana ni mtu ambaye ni kiumbe ambacho nakiona mara nyingi sana unakuwa nacho karibu.
Ya, sungura ni moja ya alama katika maisha yangu kwa sababu sungura ni mtu sungura ni mnyama mjanja. Na je, unajua kuna watu kila mtu ana lifestyle yake. Kuna mtu mwingine akichora katika nyumba yake, kwa mfano akichora maandishi labda wake up in the morning, kila akiamka akayaona, yanamhamasisha kufanya kazi nyingi. Kwa hiyo mimi baada ya kuandika maneno yao katika chumba changu, nimeona kila ninapomwona sungura inanijia akilini kwamba kila ninachokiona nitumie akili nyingi na busara nyingi kuishi na watu na kutengeneza biashara. Yeah.
Huu ni kama kitu ambacho kinakuwa kinakupa nguvu zaidi.
Hamasa, motivation kwangu. Yeah.
Huwa matumizi yake ikoje kwenye kula yake?
Huyu sungura kuna vyakula special anavyotumia kwa ajili ya wanyama hawa. Ni viko expensive kidogo, lakini lazima iwe hivyo kwa sababu lazima aishi, lazima anywe maji, lazima alale sehemu safi, lazima afanyiwe treatment, lazima aoshwe, lazima afanyiwe huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inanikosti, lakini ni part of my brand, kwa hiyo siwezi kuepuka.
Kwa siku anaweza akatumia kama chakula chake kiasi gani?
Kiasi siwezi yani kupima maximum kwa sababu
Sio kiasi nini, yani budget ya siku yake.
Budget kwa wiki wanatumia dola 11, ambao mara nyingi wananunua kwa wiki tatu, wananipa ofa ya wiki moja ambayo ni dola 33. Then mambo ya kumuosha wanatumia dola 9. Kwa hiyo unajikuta dola 9 kujumlisha 33 inafika ngapi? 42. Yeah, 42 labda ukiweka na vitu vingine kununua maji ya kunywa. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi ni kwa dola 50 hivi.
Dola 50.
Ya chakula kila kitu.
PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.